Wajua Mwenyezi Mungu anatupenda, hataki hata mmoja apotelee. Hata hivyo Mungu hatulazimishi, tungelichapwa viboko tukipotoka. Siku ya mwisho ndipo atakapoketi kutuhukumu kadiri tulivyotenda. Jichunge,
Kwa sababu Mungu ametuacha huru, ni heri kumfuata shauri la ukimwacha. Ametupa utashi kujua mema mabaya, jitahidi twende mbinguni kwenye raha ya milele. Kwa sababu Mungu ametuacha huru, ni heri kumfuata shauri la ukimwacha. Ametupa utashi kujua mema mabaya, jitahidi twende mbinguni kwenye raha ya milele.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mwenyezi Mungu ambaye peke yake ndiye mtakatifu na mwenye kutakatifuza alitaka kujitwalia wanadamu wawe washiriki na wasaidizi wake ili watumikie kwa unyenyekevu katika kazi ya kutakatifuza. Ndiyo maana mapadri huwekwa wakfu na Mungu kwa njia ya askofu ili kwamba washirikishwe kwa namna ya pekee ukuhani wa Kristo, na katika maadhimisho matakatifu watende kazi kama wahudumu wa yule anayetekeleza bila kukoma wadhifa wake wa kikuhani kwa ajili yetu katika liturujia kwa njia ya Roho wake. Maana wao kwa njia ya ubatizo huwaingiza wanadamu katika taifa la Mungu, kwa njia ya sakramenti ya kitubio huwapatanisha wakosefu na Mwenyezi Mungu pamoja na kanisa lake, kwa mafuta ya wagonjwa huwatuliza wagonjwa, na hasa kwa adhimisho la misa hutolea kwa namna ya sakramenti dhabihu ya Kristo Yesu. Lakini wanapotoa sakramenti zote mapadre, kama alivyokwisha kushuhudia Mtakatifu Inyasi, shahidi wakati wa kanisa la mwanzo, wameunganika kihierarkia na askofu mahalia kwa namna mbalimbali, na hivyo wanamwakilisha katika kila kusanyiko la waamini. Sakramenti ya upatanisho ni muhimu sana katika safari ya maisha ya kiroho sanjari na mang'amuzi ya mito miongoni mwa vijana wa kizazi kipya. Ni katika sakramenti ya upatanisho, mahakama ya huruma ya Mungu, mwamini anaonja huruma, upendo na msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni mahali ambapo mwamini kutoka katika undani wake anaguswa na kupiaishwa, huku akitiwa shime ya kusonga mbele katika hija ya maisha ya toba, uongofu wa ndani na utakatifu wa maisha. Hii ni sakramenti inayopania kujenga na kudumisha mahusiano na mafungamano ya ndani kabisa na Mwenyezi Mungu. Baba Mtakatifu Francisco anasema huruma ya Mungu ni kiini cha Injili na ni njia mwafaka ya uinjilishaji mpya unaojikita katika mchakato wa ushuhuda wenye mvuto na mashiko, kielelezo cha imani tendaji. Umefika wakati kwa waamini kujenga utamaduni wa kuchunguza dhamiri zao ili kuangalia ikiwa kama maisha yao yanaendana na utu wema sanjari na kweli za kiinjili zinazotangazwa na kushuhudiwa na Mama Kanisa. Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa kitume Misericordia et Misera, yaani huruma na haki, anasema huruma ya Mungu inapaswa kuendelezwa katika medani mbalimbali za maisha ya watu kama utimilifu wa huruma, upendo na msamaha wa Mungu unaobubujika kutoka katika fumbo la umwilisho linalopata utimilifu wake katika fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wake Kristo Yesu kutoka kwa wafu. Huruma ya Mungu inajionyesha katika maadhimisho ya sakramenti mbalimbali, lakini kwa namna ya pekee kabisa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, upatanisho na mpako wa wagonjwa. Kitovu cha maungamo ni upendo wa Mungu ambao mwamini anaupokea na ambao anauhitaji daima. Kristo Yesu mwenyewe ambaye anawasubiri, anayewasikiliza na kuwasamehe waamini dhambi zao. Jambo la muhimu la kukumbuka ni kwamba kwenye moyo wa Mwenyezi Mungu binadamu anatangulia kuliko dhambi na makosa yake yote. Toba na uongofu wa ndani unafumbatwa katika kufunga, sala na sadaka.
Toba huleta msamaha na upatanisho na kanisa. Mababa wa kanisa wanasema kwamba Kristo Yesu alitaka kanisa lake lote kabisa katika sala, maisha na utendaji wake liwe ni ishara na chombo cha msamaha na upatanisho ambao amewastahilisha wanadamu kwa njia ya fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wake kwa wafu. Kanisa ni mhudumu wa upatanisho. Muundo wa sakramenti ya upatanisho unasimikwa katika maisha ya mwamini anayeongoka kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa kujuta dhambi, kuziungama, kutimiza malipizi na kukusudia kuacha dhambi na nafasi zake. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ni katika muktadha huu Kardinali Mauro Piacenza, mhudumu mkuu wa toba ya kitume, katika barua yake kwa mapadi waungamishaji wa makanisa makuu ya jimbo kuu la Roma pamoja na waungamishaji sehemu mbalimbali za dunia wakati huu wa kipindi cha Majilio na hatimaye sherehe za Noeli kwa mwaka 2021, anawataka kutoa kipaumbele cha kwanza kwa sakramenti ya upatanisho kwa kukazia dhana ya uponyaji wa ndani unaoletwa na Kristo Yesu, mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Huyu ni Kristo Yesu ambaye yuko pamoja na waja wake kama sehemu ya chemchemi ya huruma, upendo, haki, ukweli na neema, pamoja na faraja, na kwamba yeye ndiye mkombozi wa pekee wa walimwengu. Kadiri ya maandiko matakatifu, Mwenyezi Mungu amejifunua kwa njia ya maandiko matakatifu na katika kazi ya uumbaji na kuingia katika historia na hatimaye kushiriki kikamilifu katika maisha ya mwanadamu. Uwapo angavu na endelevu wa Kristo Yesu katika nyakati unajionyesha kwa namna ya pekee kabisa katika neno, sakramenti na katika kanisa lake. Wahudumu wa sakramenti ya upatanisho wanahimizwa kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu kuwa ni mkombozi pekee wa walimwengu, ili kuendelea kujikita katika ukweli na haki, uhuru na ukombozi wa kweli kutoka kwa Yesu. Licha ya kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu kuwa ni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu na ambaye ana nguvu ya kusamehe na kumwokoa mtu kutoka dhambini, Mwinjili Marko anakumbusha kwamba utume wa Kristo Yesu hapa duniani ni kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa njia ya sakramenti ya upatanisho, mapadi waungamishaji watambue dhamana na wajibu wao mkubwa unaowashirikisha katika ufunuo wa huruma ya Mungu, ukweli na haki. Haya ni mapinduzi ya upendo wa Mungu ambaye kimsingi ndiye upendo wenyewe. Kumbe mapinduzi ya upendo na uongofu wa upendo unafumbatwa katika Kristo Yesu, nafsi ya pili katika fumbo la Utatu Mtakatifu. Huu ni uongofu unaowaelekeza waamini kujielekeza zaidi katika uongofu wa kichungaji, kikanisa na kijamii. Daima Kristo Yesu anapaswa kuwa ni kiini cha uongofu huu unaolijenga kanisa na kuutegemeza ulimwengu katika ujumla wake. Kardinali Mauro Piacenza, mhudumu mkuu wa toba ya kitume, anawahimiza mapadi waungamishaji kujenga na kudumisha utamaduni wa kusikiliza kwa makini na kwa uvumilivu. Wawe ni vyombo na mashuhuda wa faraja na huruma kwa watu wa Mungu wanaokimbilia huruma na upendo wa Mungu katika maisha yao. Uwepo wao ni muhimu sana. Mama Kanisa anapenda kutoa shukurani zake za dhati kwa mapadi waungamishaji kwa huduma yao makini kwa ajili ya huduma kwa Kristo Yesu, kanisa na ulimwengu katika ujumla wake. Mwishoni, Kardinali Mauro Piacenza anawakabidhi mapadi waungamishaji wote chini ya ulinzi na tunza Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili, mama wa huruma ya Mungu. Anawatakia heri na baraka kwa maadhimisho ya sherehe ya Noeli kwa mwaka 2021. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea barua ya Kardinali Mauro Piacenza, mhudumu mkuu wa toba ya kitume kwa mapadi wa uungamishaji wa makanisa makuu jimbo kuu la Roma pamoja na waungamishaji sehemu mbalimbali za dunia katika kipindi hiki cha Majilio na hatimaye sherehe ya Noeli kwa mwaka 2021, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Anatukaribisha